Kweli una mkanganyiko sana katika elimu hizi. Nimetoka kuelezea hapo elimu, majibu yako kulingana na swali lile, na vilevile nimefanikiwa kuona mafundisho ya huyu baba na ona jinsi ulivyo na mkanganyiko katika ufahamu wako. Natamani ufahamu kitu kimoja. Natamani ufahamu kitu kimoja kwamba hapa tunajifunza. Mimi kwangu mimi nafundisha elimu ya kiroho. Mimi niko naishi kama mtu, kama binadamu katika ulimwengu unaoonekana na ninaonekana na ninaongea na sauti inayosikika kwenye masikio ya watu wengine kama hivi. Lakini mwanadamu mimi nimefanikiwa au nimebahatika kudhihirisha utendaji wa nguvu za kiroho, mambo hayo ambayo wengine wanasema mambo yasiyoonekana, ambayo mambo hayo ni mambo magumu kueleweka au kuaminika kwa mtu ambaye hajaya experience au hajayapitia, niseme hivyo, kwa mtu ambaye hajayapitia. Baada ya kusema hayo, nisemaje? Ninachokifahamu mimi nitakuja nitakuelewa. Labda hicho ndio Kibantu anachokifundisha, lakini mimi bado sijamuelewa na bado sijaelewa. Huenda lugha ndio hiyo, huenda lugha ndio hiyo, lakini mimi sijamuelewa. Unaposema tunawezaje tukaitumia kwenye ufafanuzi wa kiroho, eh? Lakini vile vile siwezi nikaongelea sana, kwa maana mimi nilifundisha Kiebrania peke yake, lakini katika lugha za kale pia tuna lugha ya Kichina. Kichina ni lugha ya kale sana. Kichina kimeendelea, kipo mpaka sasa hivi. Kibantu ndio hicho ambacho kinabagazwa kinabanangwa na kubagazwa. Kama kipo, kwa nini hatujakikuta? Kwa nini tunatumia herufi I A ambayo inatokana na Kilatini? Kwa nini hakijakuwepo? Na kwa nini kama kilikuwepo mababu zetu hawajaandika hiyo lugha? Ili kwa nini havipo? Yaani kwa nini havipo? Ah? Kumbe sasa utakuja kugundua kwamba nguvu yake ni bado ni ndogo, yani bado. Muona wa Ethiopia wana lugha yao ile. Ile lugha yao ukiangalia inataka kufanana na Kiebrania na inataka kufanana na Kiarabu. Ukiangalia mfumo wa herufi za Kichina utakuja utagundua kwamba zile herufi zipo kwa sababu, yani kila herufi imebeba nguvu fulani, imebeba uhai fulani. Sasa huyu anafundisha kwamba A bado sijapata hata link up ya kwenye ufahamu wa kiroho, na nasema hivyo kwa sababu katika kujifunza mambo ya kiroho na kuja kuyaonyesha kwenye ulimwengu unaoonekana, ulimwengu wa nyama, watu huwa anapata vile vile alama. Alama lazima alama iwe ni yenye kueleweka katika namna fulani, na lazima iwe ni kitu ambacho kinaeleweka na kina maana fulani katika muktadha fulani, eh. Kwa hiyo tukiendelea kuchanganya hapo, lazima tuweze kutafakari maendeleo yaliyopo, lazima tuweze kutafakari maendeleo yaliyopo kutokana na lugha yetu, na kwa nini tuache kutumia lugha yetu hiyo, tuje tuanze kutumia lugha hiyo, eh, tuanze kutumia alfabeti A B C D. Kwa nini tusije mpaka huko, wakati mimi kitu ninachokifahamu zile herufi ni za Kilatini? Na kitu kingine ninachokifahamu, sehemu yenye asili huwa inakuwa na vimabaki, inakuwa na mabaki yanayojitangaza na yanayojionyesha. Tuna mabaki pale Bagamoyo, tuna mabaki kule Makumbusho, sijui Dar es Salaam, tuna mabaki hapa Kondoa, tuna mabaki ya vitu vingine vya kale yako wapi Kilwa, eh, lakini hata Zimbabwe Hata Zimbabwe kuna mabaki ya vitu. Zimbabwe kule kuna majengo, lakini hayo hayo majengo ukija kuangalia hata Misri yapo yale majengo, na ukija kuangalia vitu vyote hivyo utakuja kugundua kwamba kumbe kuna kitu kinaitwa teknolojia kipo tangu zamani. Ubora na viwango vya kitu, ubora na viwango vya kitu. Utakuja uanze kugundua sasa ninachokimaanisha ni kipi kwenye ubora na viwango vya kitu. Ukija kwenye kitu kinaitwa teknolojia, teknolojia ni maendeleo. Teknolojia ni maendeleo ya kurahisisha mambo, ndio kitu kinaitwa teknolojia. Lakini tuna teknolojia gani kutoka kwenye kibantu chetu ambayo hiyo teknolojia inaweza ikawa na nguvu za kuzuia haya mambo yaliyokuja haya ya uharibifu wa maadili, mmomonyoko wa maadili, mabadiliko ya mambo mpaka kalenda, yani sisi jamii ambayo tumeingiliwa kila mahali. Nguvu ya mambo yetu ilikuwa ni ipi? Na ni nguvu ipi hiyo iliyotumika kuja kuharibu mambo yetu? Ni nguvu yetu ipi hiyo iliyotumika kuja kuharibu mambo yetu sisi? Ni nguvu ya kiwango namna gani? Unaanza kufuatilia chimbuko la nguvu hiyo iliyotumika kuja kushambulia mambo yetu tuliyokuwa nayo. Niyo nguvu imeasisiwa kutoka wapi? Unakuja kugundua ni mzunguko uliotoka barani Afrika hapa hapa. Imetokea wapi? Ndio utaanza kufuatilia kwamba teknolojia na maarifa haya ya kuweza kudhibiti kiumbe mwingine, ya kuweza kutawala namna zingine kwa miaka na miaka, ilikuwa imeandikwa kwenye documentation za kale. Kale wapi? Mahali gani? Ndio utakutana na hizo lugha za kale, hizo Misri, hizo lugha za mashariki ya mbali, hizo lugha hizo. Ndio kitu kilichopo. Angalia kitu kinachoendelea ulimwenguni na duniani, alafu uje uhusianishe na ajenda zingine, uje ulinganishe na jinsi ya ufahamu wako unavyofanya kazi. Je, mipaka yako katika kutafakari ni ipi? Inaishia ndani kwako, inaishia mtaani kwako, inaishia nchini kwako, au inaishia wilayani kwako? Lazima uweze kuangalia haya mambo. Ni mambo ambayo yametawala na imetawala ni karibia ni duniani. Ni duniani, niseme ni duniani. Na sio duniani tu, ni mikakati ambayo inaonekana kuwepo miaka mingi iliyopita, na waasisi wa mikakati hiyo walishakufa, na kama wamekufa, hao wengine waliopo wanalisi vipi ile mikakati walioiweka mengine, tena kwa nguvu na ushawishi mkubwa namna hii na maendeleo yanayoendelea kila siku? Ndio hoja zangu zilizopo. Mimi nafundisha elimu za kiroho, lakini mapambano yangu makubwa ni kumchomoa mtu kwenye hii kitu kilichokuja kumtawala, ajue asili yake, nguvu hiyo imetoka wapi, ili aweze kujitambua yeye, aweze kusimama yeye kama wewe, aweze kujitenga na mambo mengine yanayomfunika, akae mbali, aweze kuona. Akisha kuwa anaweza kuona vitu kwa mbali, kama vile ambavyo fundi huwa anajenga majengo yake, lakini akijenga ukuta pamoja na pima maji yake pamoja na kamba, anaenda kwa mbali, anaangalia jinsi jengo linavyoonekana kwa mbali. Kwa ni lazima mtu mwanadamu, kiumbe mtu awe na uwezo wa kujitenga na mambo yaliyomfunika, yanayojaribu kufunika au kumfunika, akae mbali ayaangalie, ili aweze kutumia utashi wake na maarifa yake kwamba nikanyage pale, pale nisikanyage, nipite pale, pale nisipite, pale ni pabaya, pale ni pazuri, pale kuna moto, pale kuna maji, pale kuna barafu, pale kuna uvuguvugu. Ndio maana binadamu ana utashi, ana kitu kinachoitwa utashi. Utashi ni wa nini basi? Utashi ni wa nini? Utashi ni wa nini? Ambapo kija mimi ukaniuliza swali kama hilo, nitakwambia utashi ni ule uwezo wa kuchanganua taarifa na kufanya maamuzi kulingana na nia yako, kulingana na nia yako au nia zako. Ndiyo mimi nitakujibu katika hili. Kwa lazima tuangalie nguvu na viwango vya mambo, kama ilivyo serikali ya mtaa, inakuja serikali ya kijiji, sijui inakuja serikali ya kata, inakuja serikali ya wilaya nzima, inakuja serikali sijui ya mkoa, inakuja serikali ya taifa, lakini inakuja mamlaka zinazotawala dunia. Hiyo livyo, lazima tuangalie mambo katika viwango na katika upana wake. Sijaribu kubadilisha uwepo wa kitu katika namna yake, lakini najaribu kuelewesha mtu jinsi ya kuweza kufahamu na kutambua na kuwa wewe katika uhalisia zaidi ya kufunikwa na mambo yanayokuwa yanaendelea. Ninapokuwa nafundisha, sifundishi ili nikufunike, najaribu kukufunua ili uweze kutazama na wewe fahamu zako zinakwambia nini kuhusiana na hicho kitu. Sijaribu kufunika mtu katika mafundisho yangu, najaribu kufunua ili mtu aone. Sijui kama umenielewa hapo kuhusiana na hicho Kibantu kinachofundishwa na alfabeti zake hizo eh? Hizo alfabeti zake, unakuja kwenye alama. Mimi mwenyewe binafsi nisikufiche, mimi ni mwalimu wa kiroho, lakini sio kila masomo naweza nikafundisha hadharani. Kuna masomo mengine ni asili, siri za ndani, siri nzito ambayo yananilazimu mimi nitengeneze jinsi ya kuwasiliana na mwingine bila watu wengine kuelewa. Hiyo ndio namna iliyopo. Ukiangalia kile nilichokifundisha kwa maana ya herufi za Kiebrania utakuta ni alama alama. Ukiangalia huyu mwalimu anayefundisha Kibantu naye anafundisha alama. Kwa nini usijiongeze katika ufahamu wako kwamba nothing kwenye lugha, hakuna kitu chochote cha maana kwenye lugha zaidi ya kumaanisha. Ndio lililokuwa somo langu katika kufundisha lugha za kale, katika kuelezea mambo ya lugha, katika kumaanisha. Hamna kitu kingine chochote cha maana kwenye lugha zaidi ya kumaanisha. Unamaanisha nini katika jambo lako na unamaanishaje? Hapo ndipo nakuja kuingia kwenye hisia, kwamba hisia ndio kila kitu katika mambo. Ukitoka katika hisia unakuja kuingia ndani zaidi kwenye elimu ya kiroho, kwamba hisia ndio nguvu za kiroho, ndio umeme wa kiroho, ndio ubutu wa nguvu za kiroho na makali ya nguvu za kiroho. Hisia. Angalia hasira, angalia nini, angalia nini. Utakuja kuzunguka katika mtindo huo huo, utakutana na alama. Alama zinajaribu kukuelezea nini? Alama ni alama yenye maana kwa mtu mwenye kuelewa maana yake. Kumbe maana sio kitu kwa mtu. Hisia gani? Hisia unajua haiwezi kufichwa. Uwe ni Mchina, uwe ni Mbantu, uwe sijui ni Mharabu, uwe sijui unazungumza ki Ubutu Boto, South Africa kule, uwe unazungumza ki Nigeria, lakini hisia ni hisia. Hisia ni hisia. Huzuni ya kulia ni huzuni ile ile. Utakuta binadamu kiumbe mtu yoyote analia, unasema ana huzuni, lakini kulia huko anakolia huko kulia anachokimaanisha maana kama analia uongo, utaona kabisa kwamba huyu mtu maana kama analia uongo, hata kama azungumzi lugha unayoongea wewe, hata kama aongei lugha unayoona wewe. Ndio kitu ambacho nilikuwa najaribu kuelewesha, ndio kitu ambacho nilikuwa najaribu kuongea mimi. Kama nitakuwa hujanielewa vizuri tena utaniuliza katika namna hii tuweze kujadili hili swala tuwekane sawa vizuri katika hili. Ndio maana muda mwingine nikawa natumia mfano kwamba tumeona mimi nimekuja nikagota kwenye mitetemo, na katika mitetemo nakuwa najaribu kukuambia kwamba muziki utapigwa wa huzuni, muziki utapigwa wa kufurahisha, mtu ataanza kucheza from nowhere. Ni kiumbe mtu yoyote yule anaweza kaanza kufurahi kutokana na mtetemo ulioko pale. Kwa hiyo tunakuja kwenye kitu ambacho kinatuunganisha sisi na asili. Yaani tunajadili lugha zote hizo, tunajadili lugha, sisi tunajadili nini, tunajadili nini, ili tuone jinsi tunavyoweza kuithamini asili yetu, jinsi ambavyo tunaweza kupokea mambo kutoka kwenye asili yetu. Ukijua kuzungumza na asili, wewe ndio utakaochagua iwasilishe vitu kwa namna gani kwako, kisha kuwa umejua kuungana nayo. Lakini kitu cha kwanza ujue kuungana nayo hiyo asili yako iliyopo, usipishane nayo. Ukisha kuwa umejua kuungana nayo, wewe ndio utaielekeza iungane na wewe kwa staili gani. Hiyo staili itakao kufundisha hiyo asili, utakao kubaliana na asili yako, hiyo ndio watalisi watoto wako na wajukuu zako, kwa mababu alituelekeza hivi, kwa sababu kwa wakati huo wenyewe ni wadogo. Ndio maana hata ukija kuangalia movie za Kichina au za Kikorea za wale mamasta, utakuta master fulani alikuwa, hata kama ukiangalia simulizi za Jet Li, ukikomaa kabisa kwenye ngumi na mapigano, inatakiwa uanzishe sekti yako. Sekti wenyewe wanasema Eagle Claw sect, mara wanasema sijui Wing Chun, sijui wanasema Jeet Kune Do. Yaani ukisha komaa kwenye kitu kama mtu mzima kwenye kitu, Basi wewe ndio utatakiwa upange jinsi ambavyo itakuwa. Basi kutoka wewe, watu wengine watalisi kwamba hichi kitu ni mali ya familia yetu kutoka kwa baba yetu baada ya kukomaa. Na watoto kwa nini wanalisi? Wanalisi kwa sababu kwa muda huo wanakuwa hawajakomaa, wanakuwa hawajakomaa. Nikaenda mbali zaidi nikasema kwamba lugha sio kitu isipokuwa hisia. Hisia ndio zinaweza zikakuunganisha wewe, unaweza ukaelewa mambo ya kiroho kupitia hisia. Kupitia hisia. Nikaenda mbali nikasema ukisimama nje kwenye chumba ambao ndani wanashiriki tendo la ndoa, utakutana na milio ile ambayo itakushawishi namna fulani, ukaweza kusikia vile vile. Haijalishi wanaofanya hicho kitendo mle ndani ni wazungu, ni wabuntu boto, au ni wa Nigeria, au sijui ni wa China wanaofanya hicho kitendo humo ndani, haijalishi, lakini kwa sababu wote ni chembe chembe za uhai ambazo zipo kwenye miti, zipo kwa binadamu, zipo kwenye ng'ombe, zipo kwenye nini, kulingana na muunganiko wenu na hicho kitu kinachofanya hicho kitendo kitakuathiri wewe. Ndio siri au ndio kitu kilichofanya mimi nianze kuzungumza au kufundisha masuala ya lugha. Nataka nijaribu kukuelekeza jinsi ulimwengu unavyojaribu kuzungumza na kiumbe. Hauna tofauti lolote na jiwe, hauna tofauti lolote na mti. Ndio maana mtu mwingine anaweza kuamuru jiwe akalivuta lile jiwe pale likaja mikononi mwake. Mtu mwingine anaweza kuamuru maji akapanda juu. Mtu mwingine anaweza kang'oa mti akaupeleka pale. Hao watu wapo, sio kama hawapo. Wapo hata sasa hivi, hata sasa hivi ninavyoongea wapo. Hicho ndio kitu nilikuwa najaribu kuongea, lakini nikiangalia yule mwalimu anafundisha Kibantu, sio katika muktadha wa kiroho. Labda akianza kufundisha muktadha wa kiroho tunaweza kufanyaje? Tunaweza tukaanza kuelewa. Lakini mimi nimejikita kumwelewesha mtu ili awe na uwezo wa kudownload vitu kutoka kwenye ulimwengu wake wa kiroho kuvileta katika uhalisia kutokana na uwezo wake. Ndio maana nasema kwamba najaribu kumsaidia mtu aweze kuamsha lile jambo ambalo limejificha ndani yake. Naomba unielewe ndugu mwanafunzi kuhusiana na hiyo habari. Kama utakuwa hujanielewa utauliza tena, wala mimi sitachoka kukueleza kile ninachokifahamu kutokana na jinsi ninavyotamani uelewe hivyo.